Bwana, wainua, wainua Bwana.
Yesu. Bwana wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Bwana wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu. Yesu unaweza, waweza, waweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza Bwana, Bwana unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana, unajibu,
Unajibu, unajibu, unajibu Bwana, unajibu, unajibu Bwana.
unajibu, warehemu,
Warehemu, warehemu, warehemu Bwana, warehemu, warehemu Bwana.
watupenda,
Watupenda, watupenda, watupenda Bwana, watupenda, watupenda Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu wa mbinguni, tunazidi kunyenyekea mbele zako, tukitafakari upendo wako, tukitafakari jinsi unavyotujali, tukitafakari jinsi ambavyo unatupigania, unatutetea. Siku zote wewe unashughulika sana na maisha yetu. Ni wewe unayetushindia, ni wewe unayetuonekania, ni wewe ambaye unasimama nasi, hujawahi kutuacha wala kutupungukia katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tunaamini kabisa upendo wako ni mkuu mno, hauyumbishwi wala hautikiswi na chochote kile. Wewe unaendelea kutupenda na unazidi kutupenda, unatupenda upeo. Mungu wetu na Baba yetu, tuseme nini sasa bali ni kukushukuru kwa kuwa wewe siku zote utabakia kuwa Mungu wetu. Hatutakuacha, maana tunajua bila wewe sisi hatuwezi chochote. Tunanyenyekea mbele zako Baba, tukitafakari maisha yetu kwamba Baba, mbele zako sisi hatujakamilika, tunayo mapungufu, tunayo madhaifu, wa kutukamilisha ni wewe. Wewe ni Mungu ambaye siku zote tunakuhitaji, msaada wako haukomi kwetu sisi. Acha tunyenyekee tu mbele zako, maana Mungu wetu na Baba yetu, wewe unajibu maombi ya waja wako siku zote, unaturehemu, unazidi kutuinua siku zote, unatujali, unazidi kushughulika sana na maisha yetu. Baba, tuseme nini sasa bali ni kukushukuru kwa namna ya pekee. Acha tukupigie makofi Baba, tukushangilie, maana unastahili kushangiliwa, unastahili kushukuriwa kwa namna ya pekee. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Haleluya, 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 haleluya. Hebu chapa makofi tena, chapa makofi. Praise. Thank you so much. May God bless you abundantly. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani ungepiga makofi tena. Tumefika kipindi kizuri cha kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu lina ujumbe. Ni Mungu mwenyewe akisema na mtu mmoja mmoja, anasema nasi, anasema na wewe mtu mmoja mmoja. Na Mungu hawezi kuongea upuuzi. Kila ambacho kiko kwenye neno lake kuna ujumbe muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Na ni vema tukatafakari, tukachambua, tukajua Mungu anasema nini, kuna mafunuo gani. Tunapochambua neno na kulitafakari, ndipo tunatengeneza kiu ya kuishi, ya kuliishi lile neno na kutenda sawasawa na lile neno. Na Biblia inatuambia vizuri kabisa, msiwe wasikiaji tu, bali watendaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tunakaa kwenye neno, Waberoya, ni lazima uwe msikivu. Ni lazima ukiondoka hapa kuwe na kitu unachoondoka nacho. Usitoke kwenye hema lake hukumbuki ni nini. Lazima kuwe na kitu ambacho kimekaa kwenye moyo wako, kimegeuza moyo wako, kimefanywa upya moyo wako, ili kusudi mtazamo wako, matendo yako, fikra zako, nia zako, mawazo yako ni lazima yaenende sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Basi leo tutakwenda kutafakari neno ambalo nimelipa kichwa kinasema uvumilivu hujenga moyo thabiti na mkamilifu. Uvumilivu hujenga moyo thabiti na mkamilifu kwa mwamini. Narudia tena, usikose kichwa hiki. Uvumilivu hujenga, sio huleta, ni zaidi ya kuleta. Hujenga moyo thabiti na mkamilifu kwa mwamini. Mtu anayemwamini Yesu, mtu anayemwamini Mungu atajengwa kwa namna ya ajabu moyoni mwake, na moyo huo utakuwa thabiti na mkamilifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako kulitafakari neno lako. Baba, tunaomba usikivu wa ndani. Tunaomba utuondolee kabisa mawazo mtawanyiko. Tuwe na umakini wasikivu, ili neno hili lisitupite kwa namna yeyote. Tunakataa mawazo mtawanyiko, tunakataa uchovu, tunakataa usingizi, tunakataa hali yoyote ya kutufanya tusahau. Baba, nguvu zako, uweza wako ukatende kazi ndani ya kila mmoja wetu, ili tuwe na umakini, tulielewe neno la leo na tukaliishi sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwanao Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Tunakwenda kutafakari habari ya uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ni kitu ambacho kama ni cha kawaida hivi, lakini nataka nikwambie uvumilivu ni jambo ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu ambaye amemwamini Kristo Yesu. Mtu aliyeokoka ni lazima utege masikio yako uelewe uvumilivu una muhimu gani, kwa sababu uvumilivu ndio msingi wa kila jambo katika maisha yako. Maisha yako hayawezi yakanyooka yakampendeza Mungu na wanadamu, mwimo na mlalo. Haiwezekani ukampendeza Mungu ukawapendeza na wanadamu kama huna uvumilivu.
Na neno hili linakujia kwa makusudi kabisa ili ubadilike moyoni mwako, mtazamo wako, makusudi yako, matendo yako yabadilike kabisa. Usiwe mtu ambaye ni legelege tena. Uwe mtu shupavu, mtu mkakamavu, jasiri, mtu unayejiamini. Kila jambo unalitenda kwa bidii. Kwa nini bidii? Kwa sababu shetani ndiye anayetufanya tukate tamaa. Tunakuwa na hofu na kukata tamaa katika kila jambo, katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika maumivu tunayoyapitia, magonjwa, majaribu, taabu, ugumu. Tunakata tamaa na tunaumia sana mioyoni mwetu, na tunafanya maamuzi mabaya. Tunakuwa chukizo mbele za Mungu kwa sababu hatujui siri hii ya uvumilivu. Na ndio maana kwenye maombi hatuombi. Biblia inatuambia ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Sisi tunakaa tu, tuko hapa kuomba ni kidogo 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 tu, unaomba, unasubiri hakuna kitu, unaacha, unakata tamaa. Hakuna maombi. Kuna shetani ambaye siku zote anahakikisha anatuibia, anaharibu, anatupokonya, anatuzuia makusudi ya Mungu yasitimie kwenye maisha yetu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ameumbwa bila makusudi ya Mungu. Kuna kitu, kuna ushindi na mafanikio katika maisha ya kila mmoja wetu, lakini shetani anazuia, hataki. Sasa kama huna bidii ya kupambana na shetani, huwezi kupenya. Hamna mpenyo. Utaishi maisha ya nusu nusu au robo au hakuna chochote, kinyume na mapenzi ya Mungu. Neno linasema jamani, Mungu anatuwazia mema, anatuwazia amani, anatuwazia ushindi, lakini uko wapi? Tumekombolewa ili kusudi tuweje? Yesu anasema huyu mwivi amekuja ili aibe, aharibu, abomoe. Lakini mimi nimekuja, Yesu anasema, lakini mimi nimekuja ili muwe na maisha yenye utele, muwe na maisha, muenjoy maisha, muenjoy kiasi ambacho ni kujaa na kufurika, ili mpe utukufu Mungu. We are not there. We are not there. Not even near. Ni kwa sababu tunakosa ujasiri. Neno la Mungu linasema Yoshua 1 mstari wa 9. Hebu uweke mstari wa Yoshua 1 mstari wa 9. Anasema hivi, sio mimi niliyewaamuru muwe hodari na moyo wa ushujaa. Nimewaamuru. Hii ni amri. Nyinyi mnasoma neno langu kweli nyinyi? Halafu anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe kila uendako. Tazama, je, si mimi niliye kuamuru? It means it's an order. Sio agizo. Agizo unaweza usitii, lakini hii ni amri, ina maana kuna adhabu. Amri ina maana usipotii kuna adhabu, na adhabu yenyewe ndio huko sasa unaibiwa. Na huu ni mwaka wa urejesho, si ndio jamani? Mwaka wa urejesho huu, utaibiwa, utanyang'anywa, vitu vyako vitazuiliwa, maisha yako yatabakia kuwa duni. Unalia tu, unasikitika tu, unatizama pembeni, unatizama huku, unaona maisha ni magumu, kila kitu ni taabu, dhiki, majaribu kibao, halafu hujui ufanye nini. Chanzo chake ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nataka uwe hodari na moyo wa ushujaa, ujitambue kwamba wewe ni mshindi.
Hukuja hapa duniani ukae kae tu, unalialia tu. No. Ujitambue. Anasema usiogope kitu chochote, wala usikate tamaa, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na ameahidi katika Waebrania 13:5, amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Mungu anaapa. Bado tunaogopa. Kwa nini? Tumeanzia huku ambako tunashindwa kuwa wakamilifu, tunashindwa kuwa na uthabiti, tunashindwa kujiamini. Mioyo yetu inatikiswa na shetani, anatuyumbisha shetani, anatufanya atakavyo, kwa sababu anajua hawa ni legelege tu, hofu imewajaa. Lazima tubadilike. Naomba usikilize vizuri somo hili ili kusudi uweze kubadilika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema maombi watu legelege. Hata kama kuna vipindi watu legelege. Maombi ya kuomba mwenyewe huombi. Ukiomba kidogo tu umeshachoka, kidogo tu umelala. Ni shetani huyo. Sasa ukiwa na moyo thabiti, moyo mtimilifu, haya yote yanakwisha. Utashangaa unatoboza pale ambako palikuwa haiwezekani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mvumilivu na mstahimilivu. Hiyo tunajua. Mungu wetu ni mvumilivu na mstahimilivu. Imeandikwa sehemu nyingi sana. Sina haja ya kutafuta mistari hiyo, unajua. Kama sio uvumilivu wa Mungu, tunapotenda dhambi tungekuwa tumekwisha. Yeye anatuvumilia, anasubiri tutubu. Andika Warumi 2 mstari wa 4, utasoma mwenyewe, sio sehemu yetu. Au weke, tunaona watu wengi wanaandika huo mstari, hebu uonyeshe hapa watu waweze kusoma, waone jinsi Mungu alivyokuwa mvumilivu na mstahimilivu. Tunatenda dhambi bado anatupenda. Unatenda tena, unafanya na maovu ya ajabu, kinyume kabisa na neno lake, kinyume kabisa na yeye na wanadamu wengine, bado Mungu anaendelea kutupenda. Warumi 2:4, Warumi 2:4. Bado Mungu anatupenda. Anasema anatupenda upeo, upendo wake hauyumbishwi na chochote. Unabaki vile vile, anazidi kukupenda tu. Mungu ni mvumilivu mno, tena ni mstahimilivu. Na kama anafanya kitu chochote anataka kukurekebisha, kama vile baba anavyomchapa mwanaye. Sio kama hampendi, lakini anataka mtoto asiwe na tabia mbaya, mtoto asiwe naishi maisha ya legelege, asimdekeze mwanaye. Ndio maana anamchapa ili amnyooshe. Basi Mungu anatunyoosha tu, lakini pendo lake liko zaidi ya baba anavyompenda mwanaye, zaidi, halina mfano. Anasema au mwadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, msijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Anasubiri tu, atatubu huyu, atatubu huyu, wewe hutubu, unaendelea tu, atatubu, wewe hutubu, unaendelea tu. Unapozidi kuendelea sasa, anakuwa kama baba sasa, anaanza kushughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mvumilivu, na Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu vile alivyo ndivyo alivyotuumba. Tuko sawa sawa. Akatuingiza kwenye nyumba au gamba ambao ni mwili, ili tuishi hapa duniani. Sisi sio miungu. Mungu ni mmoja tu. Lakini Ametuumba vile alivyo yeye. Kwa hiyo uvumilivu na ustahimilivu upo ndani yetu na unadhihirika kupitia nini? Tunda la Roho. Niseme kidogo tu hapo kabla sijaenda mbele. Tunda la Roho ni kitu gani? Tunda la Roho, Galatia 5:22 mpaka 23. Tunda la Roho ni nini hiki? Tunda la Roho ni kwamba unapokuwa umeokoka, ukishamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Roho Mtakatifu anaingia ndani yako au anazaliwa ndani yako. Roho Mtakatifu kazi yake ya kwanza ni kuzalisha tunda la Roho ndani yako. Ni nini hiki? Anazalisha ndani yako tabia za Yesu, tabia za Kristo Yesu uliyemkiri. Tabia zake zote vile vile alivyo anazileta na kuzizalisha ndani yako. Ziko ndani yako. Kazi yako wewe ni kukuza zile tabia za Yesu kupitia neno la Mungu. Uzikuze zile tabia, zianze kukua, zifike mahali ambako zinakwenda kuzaa tunda, na hilo tunda ulikomaze kwa neno la Mungu liweze kuiva na kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna mtu ambaye haelewi kweli? Nafikiri mmeelewa tunda la Roho ni nini. Na tunda la Roho ni upendo. Ina maana kitu anachokuja kupanda ndani yako Roho Mtakatifu kwanza ni upendo. Na unatakiwa uwe upendo usiotikisika, usioyumbishwa. Lakini tunarudi kule kule, ili upendo ubaki kuwa upendo, ukue ili uweze kuzaa matunda. Matunda yake upendo ya kwanza ni furaha, ni amani, halafu ni uvumilivu. Ndio tunachojifunza sasa. Kwa nini imechukua nafasi ya kipekee? Kwa sababu upendo wenyewe hauwezi kusimama bila kuvumiliana jamani. Kweli sio kweli? Upendo, unampenda mtu, awe ni mke wako au ni mume wako, girlfriend wako, boyfriend wako. Kila mwanadamu ana madhaifu. Mungu kafanya makusudi, ana mapungufu. Hakuna aliyekamilika. Utagundua unampenda, unampenda, lakini kuna sehemu fulani ana udhaifu fulani. Ni lazima uvumilie ule, ndio mtaendelea kupendana. Kweli sio kweli? Au kuna mtu amekamilika kabisa? Haiwezekani. Kama wewe unataka kuingia kwenye ndoa na mtu nafikiri amekamilika, nakwambia hivi, ule mwezi wa kwanza tu baada ya ndoa utashangaa, hutaamini kama ni yule yule. Kwa hiyo kumbe uvumilivu uko hata kwenye upendo. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Hebu tuwekee. Na unajua natengeneza msingi wa kukufanya wewe usikize kwa makini neno hili. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4. Anasema upendo huvumilia. Bila uvumilivu huwezi kupenda, kwa sababu kila mtu ana madhaifu. Upendo huvumilia. Mstari wa 4. Ukitaka kuwa na upendo lazima ndani yako uwe na moyo wa kuvumilia. Umvumilie mwenzako. Kuna kitu atafanya, kuna kitu atasema, kuna kitu ambacho kitakuwa hakikupendezi. Lazima umvumilie. Manake na yeye, ili kusudi muendelee, na wewe pia unayo mapungufu, itabidi akuvumilie. Bila uvumilivu upendo haupo. Peleka mbele mstari wa 7.
Mstari wa 7. Haleluya. Upendo huvumilia yote. Uvumilivu huu uko kila eneo, kwa sababu katika kupenda ambayo ndio tunda la Roho, uvumilivu lazima uwepo. Ukivumilia ndio unakuta upendo, halafu unazaa furaha, halafu unazaa amani. Furaha inakuwepo kwa sababu ndani yako kuna uvumilivu. Ndio unakaa unafurahia upendo, unampenda mwenzako na yeye anakupenda, mnavumiliana ndio mnafurahi, mnavumiliana ndio kunakuwa na amani. Vyote vinakaa kwenye uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanapaswa kuwa na uvumilivu na ustahimilivu. Kuvumilia ni kuhimili maumivu, huzuni, taabu, ugumu wa maisha, adha, majaribu mbalimbali. Lakini pia inawezekana makwazo, kuonelewa, kusumbuliwa, au sio unasingiziwa tu, unapewa mzigo ambao haukuhusu, wanakusingizia, wanakusemea maneno ya uongo yanaumiza moyo wako. Kwa hiyo lazima sio uvumilie tu. Kuvumilia ina maana unahimili hali yoyote ambayo haipendezi, lakini unapoendelea kuvumilia zaidi unastahimili. Sasa unastahimili, na yanaendelea tu. Wakati mwingine sio aina moja tu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ni vingi tu, vyote vinakufuata wewe, vinakuzonga wewe, lakini unavumilia zaidi na zaidi, unaendelea kuvumilia. Ina maana unahimili zaidi, ndio ustahimilivu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunakwenda mbele kidogo, unastahimili, lakini jamani, mateso mengine, maudhi mengine, huzuni zingine, majaribu mengine ni makali mno kiasi ambacho unasikia kufa kufa hivi, au unasikia bora ufe. Sasa unapozidi kuvumilia ukastahimili, unakwenda hatua ya muda mrefu. Sasa lile jambo linaendelea kwa muda mrefu, unaingia kitu kinaitwa saburi. Saburi ni kuendelea kustahimili kwa muda mrefu. Haijaishia hapo, si kwa muda mrefu tu, huku ukiamini hali hiyo itaisha. Andika hiyo, sio kustahimili tu kwa muda mrefu peke yake, lakini huku moyoni mwako ukiamini kwamba jambo lile litapita tu na kuna jambo jema mbele yako. Kwa hiyo ni kustahimili kwa muda mrefu huku ukiamini kwamba jambo lile litapita na kuna jambo jema mbele yako, bila kukata tamaa. Unaendelea kuvumilia. Saburi hiyo, unaendelea kuvumilia bila kukata tamaa wala kuchoka, huku ukiamini kuna jambo jema mbele yako, lile litakwisha tu, lile litapita tu. Huko hiyo ndio saburi.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu huwa anaachilia majaribu, anaachilia majaribu ili kusudi atufundishe uvumilivu. Hakuna njia yoyote ile ya uvumilivu wako kufikia kwenye saburi, kukomaa tunda lile la uvumilivu haliwezi kukomaa kwa maneno maneno, kwa kusoma Biblia. No, lazima upitie majaribu, ni lazima upitie mateso ili kusudi akufundishe, ili ufike. Ukifika kule sasa unakuwa katika hali ya uthabiti na ukamilifu, uthabiti wa moyo. You are so strong, so courageous, you are bold. Nothing, hakuna chochote kinachoweza kukutetemesha wewe. Hakuna hofu, hakuna kukata tamaa. Wewe unasonga mbele tu. Shetani akikutizama hivi anasema, ah, huyu mtu hafai, anakimbia mwenyewe shetani. That is what God wants. He wants you to be courageous, strong, courageous. Mtu ambaye huogopi chochote. Na hiyo inakusaidia kwenye maisha sana, sio kwa habari ya maombi tu na nini na nini na nini, hata kwenye biashara. Mfanya biashara yoyote ambaye unaona amefanikiwa amepitia changamoto nyingi sana, majaribu mengi sana. Kama ni watu wa TRA wameshamtikisa, wamefanya hivi, wamefanya hivi, anaona biashara inakwisha, hakuna wateja kabisa, hawapo, hafungi. Mtu ambaye amepitia uvumilivu unaozungumzia hafungi biashara yake. Amekuja hapa marehemu wetu Magufuli alipokuja akawa anakaa kwenye njia zilizokuwa sahihi, na watu wakafunga biashara zao, makampuni maelfu na maelfu amefunga. Wale ambao ni shupavu, wale ambao wanajua kwamba haya lazima yawepo kwenye maisha, kwenye biashara, changamoto zitakuwepo, failures, unaona kabisa you have failed, sasa nifunge. Mtu hafungi, hata kama atapunguza wafanyakazi, lakini ataacha wafanyakazi wawili watatu, wataendelea na atawarudisha wale aliowaachisha, kwa sababu anajua nitarudi tu. Nini kinachofanya hivyo? Ni mtu ambaye ana bidii, mtu ambaye anaamini na hili pia litapita, na hili kipita hili kuna kitu kizuri kule mbele yangu, na anaamini kabisa kwamba neno lile. Wakorinto wa pili, andika 4:18, Wakorinto wa pili 4:18 inasema msitazame yanayoonekana sasa, tazameni yasiyoonekana. Narudia, msitazame, msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Tazama kwenye screen. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ndio vya milele. Hili neno likae kwenye akili zako. Huogopi, hufanyi maamuzi yaliyokuwa kinyume. Wewe unasimama, unasema no. Na ndio maana watu wanashindwa kufanya biashara, wanashindwa kufungua biashara hapa. Kila siku nafundisha hapa, biashara sio lazima uwe na mamilioni ndio ufungue. No. Unaanza mwanzo pale, alafu unamtegemea Mungu, alafu unasimama imara. Mungu anatizama moyo wako. Ndio maana Mungu anapenda moyo uliothabiti na mkamilifu. Anapenda sana, anataka kuwainua wale ili watoe ushuhuda, ili watu wengine wajifunze kutoka kwao. Si kama mnanielewa ninachosema. Haleluya, haleluya. Usiogope, anza. Unaona kama inakufa, no. Piga goti, unaingia, unasema na Mungu wako. Na usemi naye maneno mawili matatu umemaliza. No, unakaa, unaketi, unamwambia Baba, unaweza yote. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Peke yako ndio unayeweza yote. Peke yako ndio usiyeshindwa. Unamwambia Baba, wewe waweza. Kwenye ugumu wowote unaachilia wepesi, pasipo na njia unatengeneza njia. Tazama biashara yangu Baba, mimi nimeikabidhi mkononi mwako, nikiamini mkononi mwako hakuna kufunga. Sio unasema maneno mawili matatu umemaliza, alafu unatazama unasema, naona hamna kitu, Naona hakuna kitu. Huna bidii wewe. Ili uwe na bidii ni lazima upitie uvumilivu. Na uvumilivu hauji bila maumivu. Najua mnanichukia sasa. Unanichukia, ninakwambia hivi, huwezi kuvumilia kama hakuna maumivu, si ndio? Sasa yanapokuja maumivu, ujue ni mpango wa Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anataka kukutengeneza. Mungu anakufinyanga, anakuandaa. It doesn't matter how long it's going to take. It doesn't matter itachukua muda gani. No, it can take not even months, miaka, miaka mingi. Inawezekana kabisa, lakini bado anakutengeneza. Ujue kule mbele kuna kitu amekuwekea kikubwa zaidi. Inavyozidi kuchukua muda mrefu, ndio anakushepo, anakufinyanga, anaendelea, anagonga huku, anagonga huku, anatengeneza akili zako, anatengeneza imani yako, anatengeneza njia zako, ili kusudi ukienda kule utakutana na maporomoko na nini, na unaona mauti iko mbele zako wewe, unaona biashara inakwisha kabisa, unaona unaibiwa, unafanya nini, lakini unazidi kupambana tu. Yale anafanya makusudi, makusudi akuimarishe moyo wako ubaki kuwa thabiti na mkamilifu. Kwa hiyo utapitia maumivu. Hiyo unachopitia sasa, usitafute njia za mkato. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute njia za mkato, wala nisikilize siri hii, usilalamike wala kunung'unika. Saa zote mpe shukrani Mungu kwamba hata haya ninayopitia, haya ninayoyaona, najua yatapita tu. Neno lako limeshanifundisha kwamba nisiangalie yale yanayoonekana. Baba, naamini haya yanapita, ya kwangu mimi yanakuja, yako mbele. Unamwambia Mungu wako maneno hayo, sio unabaki unanung'unika, Baba, naona umeniacha, nitazame mwanao, tazama ninavyoteseka. Jamani, Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi ambayo ameahidiwa na Mungu, na kama wewe Mungu alivyokuwekea makusudi yako, safari yao haikuwa nyepesi. Tena Mungu badala ya njia fupi wafike siku 40, aliwapitisha njia ndefu kusudi awatengeneze. Kwanza kuwaaminisha, akawaonyesha kwamba mimi nitawapigania wakati nyinyi hamjui, nitawapigania. Musa akawaambia wale walipokuwa wakilalamika, sasa we Musa, tunakuja mpaka hapa, unaona bahari, tutavuka vipi? Hiyo nchi ya ahadi bwana, si ungeturudisha kule tulikotoka bwana. Wanapinduka nyuma, wanaona Wamisri wanakuja. Nieleza wiki iliyopita, wanasema tazama sasa, sisi tunakufa tu hapa, sasa tutavukaje hapa? Akawaambia, nyinyi sikilizeni, huyu Mungu hamjui vizuri, na waambieni hivi, huyu Mungu atawapigania wakati nyinyi atawapigania nyinyi na mtakwenda kushukuru huyu Mungu. Na kweli maji yalikwenda kushoto kulia, wakapita, wakavuka, wale Misri wakafa. Alikuwa anaonyesha uweza wake. Na sisi tumwamini Mungu atabadilisha jambo lolote. Mungu anaona kila kinachotokea chini ya jua. Haleluya. Anajua mwanzo wake, anajua mwisho wake, anajua ukomo, anajua kusudi la kila jambo unalopitia. Na yeye anaweza akageuza jambo lolote likawa vyovyote, akalisitisha au akaliacha liendelee. Anafanya vyovyote kwa namna yoyote, wakati wowote. Huyo ndio Mungu. Anasema niko pamoja, so long as umeokoka, niko pamoja nawe mimi kokote uendako. Usiogope. Trust me, believe me, I will surprise you. Atakushangaza. Kwa hiyo Muda mrefu umepita, nchi ya ahadi hawafiki. Wakaanza kulalamika, wananungunika hivi na hivi, hivi hivi. Safari ya kwenda kwenye makusudi yako ya Mungu, it is very rough. It's always rough. Anataka watu wakakamavu. Wakifika pale ndo wanapumzika, wanaenjoy, na wao wanatoa shuhuda kwa watu wengine ili wajifunze kwamba mimi mpaka nimefika hapa, usione hivi bwana, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ujue kwamba kukutana na matatizo, kukutana na changamoto katika maisha si kitu cha ajabu, ni mpango wa Mungu, anakutengeneza. Furahia hiyo. Najua si vigumu, lakini neno la Mungu linasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, I hope I'm right. Anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Uwe huo mstari tunashindwa kuelewa huyu Mungu anasema nini? Tatizo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sisi tunapoona matatizo hatumshukuru, kwa sababu tunajua hata kama ni shetani, wewe mshukuru Mungu. Kwani shetani alikwenda kumtesa Ayubu hakuachiwa na Mungu? Si Mungu amemwachia? Kwa nini simwachie kwako? Kwa lazima tujifunze kushukuru. Tafuta maneno mazuri ya kujinyenyekesha moyoni mwako, ya kumuonyesha Mungu kwamba unalijua neno, ya kuonyesha kwamba mimi naamini kule hii hali itapita, kule mbele kuna kitu kizuri zaidi, hata kama hukijui. Mimi ni mshindi, mimi nimeshashindiwa na Kristo Yesu. Haya yatapita tu, mimi nayaweza yote katika yeye aliye ndani yangu anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utakwenda kuchukua Wafilipi 4:13, wala haina haja kuionyesha hapa. Tutakuja kuitafakari tuone kwamba wakati Paulo anasema nayaweza yote, nyuma anasema alijifunza mazuri na mabaya, yanayoumiza moyo na yale mengine ambayo ni ya kawaida. Hebu tupeleke Wafilipi 4 mstari wa 11. Wafilipi 4 mstari wa 11. Paulo mpaka amesema hivyo, amepitia, ndio anayaweza yote. Bila uvumilivu haiwezekani. Wafilipi 4 mstari wa 11. Si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza. Aha, ina maana kapitia. Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Paulo ameteseka sana, anatufundisha sisi. Jamani, mimi nimejifunza, nimeteseka sana, nimepita huko na huko, hali yoyote nimejifunza. It means huwezi kujifunza kama hujapitia. Unapopitia ndio unajifunza. Sasa tatizo tunakata tamaa. Tatizo letu hatuamini kule mbele kuna kitu kizuri. Hatuamini. Hebu nenda mstari wa 12 kidogo chini. Nasema haya kwa najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Aha. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Hali yoyote, hata ingekuwa mbaya namna gani, yenye maumivu makali namna gani, hali yoyote na katika mambo yoyote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. It means amepitia hali ya ugumu, hali ya uzuri na ugumu, amepitia kwa namna zote. Sasa mstari wa 13 ndio mstari wetu, anasemaje sasa baada ya kujifunza yote haya? Sasa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nimesema, narudia, andika: usilalamike wala kunung'unika. Hakuna jambo mchukiza Mungu kama kulalamika na kunung'unika. No. Be confident. Be confident kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ameapa hata kupungukia wala hata kuacha. Atafanya jambo tu anachotaka yeye, uvumilie, ufike mahali ambako unastahimili, uingie kwenye saburi. Uingie kwenye saburi ili sasa akutoe kwenye ile hali. Na kwambia hivi, hapo ndio utajua kwamba neno la Mungu ni kweli. Utaanza kumwamini Mungu, utaanza kuamini neno lake. Lakini sio hivyo tu, moyo wako unaingia katika amani na kicheko, kwa sababu Bwana amefanya, na utabaki kumwabudu na kumtukuza, utampa sifa kwa namna ya pekee, kwa sababu unaona ametimiza kile ambacho umejifunza leo hii. Haleluya. Wengine wanapiga makofi, wengine wamenyamaza, wengine wanatafakari. Lakini siku zote uwe makini, usisinzie. Neno kama hili shetani hawezi kukubali ulijue. Na mimi nakwenda kuendelea. Tunakwenda kusoma sasa Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 3, tunaenda mpaka mstari Warumi 3. Oh, sorry, Warumi 5 mstari wa 3. Aha. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki. Mimi zamani nilikuwa nasoma huu mstari nasema, amekosea nini? Naacha, naruka, naenda mbele. Sema hapa bwana kuna matatizo hapa. Hii Biblia yangu hii. Sema tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Dhiki, taabu, ugumu wa maisha, magonjwa, maumivu, bugudha unazopata, unasengenywa, watu wanasema maneno ya uongo kuhusu wewe, wanakusingizia, wanafanya nini, wanafanya nini. Haya yote furahini tu, furahini tu. Ukianza moyo wako kuutuliza, ukikumbuka neno hili ukaanza kuutuliza unapokutana na dhiki, ujue unaanza safari njema ya utimilifu wa moyo. Nitakuja kueleza utimilifu ni nini. Unaanza safari yako ya kutengeneza moyo mkamilifu, moyo mtimilifu, moyo thabiti. Unaanza safari yako. Watu wengi wanakimbia, wakikutana na matatizo hao wanakimbia. Kama ni kanisa watu wanamsema sema sijui nini, huyo anakimbia na hama kanisa. You are making a big mistake. Mungu anakupenda wewe, anataka kukutengeneza, wewe unakimbia. Kwa hiyo kwenye dhiki anza kutengeneza, kwenye taabu, kwenye ugumu anza kutengeneza moyo wako kwa kuanza safari yako ya kuwa imara katika uvumilivu ianzie hapo. Twende mstari wa 4, twende mstari wa 4. Anasema unapokutana na dhiki furahia, kwa sababu dhiki kazi yake ni saburi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nieleze kidogo dhiki ni nini. Dhiki ni namna zote za majaribu yanayoweza kutujia na kutukandamiza. Narudia, namna zote za majaribu zinazoweza kutujia na kutukandamiza, ambayo yanatokana na moja, dhiki hiyo. Moja, uhitaji wa fedha.
Na mahitaji ya kimwili. Dhiki hiyo, uhitaji wa fedha, mahitaji ya kimwili, hali ngumu ya maisha, huzuni, magonjwa, maumivu ya kimwili, kutendewa vibaya, upweke, makwazo na kunenewa vibaya. Hiyo ni dhiki. Na watu kwa sababu ya hali ya maisha mpaka anafika umri mkubwa kabisa hajaoa au mwanamke hajaolewa. Sasa Mungu anataka kukufundisha kitu. Mara nyingi sisi tunasikitika sana, tunanung'unika sana, tunalalamika sana. Hata maombi yetu hayajakaa vizuri, yamekaa kinyume na mpango wa Mungu. Kama Waisraeli, akasema aliwatweza, aliwahangaisha kwa sababu walikuwa wanalalamika na kunung'unika. Wewe badala yake mtizame Mungu, ujue anakupitisha hali hiyo. Kuna kitu kizuri yako anataka akutazame, akutengeneze. Je, utavumilia? Je, utastahimili? Utaingia kwenye saburi? Mtu ana mke hazai, anakaa wa kwanza hamna mtoto, mwaka wa pili anamchukia kabisa mke wake, anamfanyia visa, anamfukuza. Hiyo ngoma yake utakayocheza hiyo sio somo lako, lakini unatakiwa uvumilie. Mungu anayo makusudi, na utakapovumilia ukafikia kwenye saburi utashangaa. Hata kama amekupa mtoto ukiwa na miaka 45, unaona kabisa kwamba mbona siku zimeisha, 45 ya 46, lakini mtoto huyo atakuwa ni wa ajabu. Ndio atakaye kusaidia sana katika maisha yako, katika uzee wako. Atakuwa mtoto nguzo ya familia, maana wewe umevumilia mpaka umefika hapo. Tatizo letu tunakata tamaa. Nataka ujifunze, usiwe mtu wa kukatakata tamaa, usiwe mtu wa hofu, mtu una... Saburi ni nini? Tumetoka kwenye dhiki kuja kwenye saburi. Saburi ni hali ya kustahimili dhiki au taabu au mateso au majaribu. Narudia, hali ya kustahimili dhiki au taabu au mateso au majaribu ya namna yoyote kwa muda mrefu. Hali ya kustahimili dhiki, taabu, mateso, majaribu ya namna yoyote kwa muda mrefu bila kulalamika wala kunung'unika. Andika alafu underline, maana hapa ndio shetani anapotupata hapa. Ukilalamika tu ni kama Waisraeli, siku 40, miaka 40, wakafa wote kasoro wawili ndio waliofika. Haleluya! Bila kulalamika wala kunung'unika, bila kukata tamaa, huku ukiwa na tumaini la uhakika. Andika hivyo hivyo, tumaini la uhakika. Statement, confident expectation. Huku ukiwa na tumaini la uhakika kuwa yatapita, na kuamini kuwa kuna jambo jema mbele yako. Unaanza kutengeneza hiyo. Toka unapotengeneza akili hiyo, it can take ages, it can take years. Unatakiwa uendelee tu kwenye saburi. Ilimchukua miaka 17 Yusufu kufikia kwenye ndoto ile aliyoonyeshwa.
Miaka 17 anateseka, anapata lawama zisizostahili, anafungwa, bado anaendelea tu. Imemchukua miaka 17 Daudi yuko porini anateseka miaka 17. Mungu anamchonga, anamtengeneza, anamfinyanga ili awe mfalme wa vita, awapige Wafilisti wale. Amepakwa mafuta, bado anarudi tena kwenye mateso. Ukipakwa mafuta kuwa mchungaji alafu sikulalamika huko, sikulalamika huko. Yani sasa ina maana gani? Sijui nini. There must be a good reason. There must be a good reason. Lakini Ayubu alingoja miaka mingapi? 25 anapata mtoto. Kapita na umri wa kuzaa, kapata mtoto 25 years. Ina maana kwamba saburi inaweza ikakupeleka, usije ukakata tamaa. No, endelea katika saburi hiyo hiyo, ukiwa na confident expectation, una hakika itapita na kuna kitu mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati hapo vita Waisraeli, Yoshua amechukua nafasi, anakwenda kule ile nchi ya ahadi, kuna watu kule, kwa lazima wapigane. Kwa hiyo Mungu walikuwa wanapigana humu njiani ili Mungu awafundishe vita. Hawajui kupigana hapa, awafundishe vita ili wakapigana waingie nchi ya ahadi. Sasa huyu Mungu anasema nchi ya ahadi, anatuahidi nchi. Sasa mbona kuna watu alafu watu wenyewe mijitu yenyewe iko hivi, ama tutaiweza kweli? Kabla hujafikia makusudi yako, nikwambie hivi, utashangaa, utakutana na vita. Ni lazima uwe umeshajenga uvumilivu na ustahimilivu so that you can fight. Unapambana ndio unafika kwenye destination yako, otherwise ufiki. Iwe ni biashara, iwe ni maisha, whatever. Hizo ndio njia za Mungu. Wewe unataka line line tu line line. No, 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 no. Mungu anakutengeneza. Na hata ukiwa kwenye biashara, kama unafanya biashara, unaona inakwenda vizuri, nakwambia hivi, niulize mimi. Muulize mtumishi wa Mungu pale, katibu, atakwambia huko Jambo Faith tumepitia mambo gani? Mambo magumu kweli kweli. Inafika mahali unapunguza wafanyakazi, wanabakia wawili. Unasema, sasa hii ndio mwisho bwana. Mungu hapendi kabisa hii biashara. Sio hivyo, Mungu anakufundisha. And then ukija kuibuka hapo unaenda moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa neno la Mungu tunalisoma hapa linasema hivi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Moyo unakuwa thabiti, umekomaa katika uvumilivu, bidii, kujiamini na kuhakikisha kwamba huogopi chochote, maana unajua Mungu ameweka kitu kule. Hata kama kuna vita, nitapigana na nitashinda tu, maana mimi ninaye Mungu. Uthabiti ni kazi yake, ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kuleta tumaini la uhakika. Huo mstari huo, I'm teaching you something very powerful for your life, especially the young people. Jifunzeni hii kitu, itawasaidia sana. Huwa tuna mistari hii hatuelewi. Sasa ikusaidie wewe. Mimi nataka Waberoya wawe watu wakakamavu, watu wasioogopa ogopa, watu jasiri. Nakwambia kazini kwako kule, wewe ukiwa na hiyo attitude, Ukiwa mtu hard working, unakuwa hard working, kila kitu kwa bidii, kila kitu kama kazi zako unahakikisha unazimaliza, ndio unaondoka kwenda nyumbani. Hata kama ni kuchelewa kuondoka, uko pale kwa sababu umejenga kitu kikubwa. Kuna uthabiti wa moyo ndani yako. Unashangaa unapata promotion, watu wengine wanashangaa, lakini work hard. Kila kitu ni kwa bidii. Kama hakuna bidii huwezi. Na shetani yupo kuhakikisha bidii haipo. Na shetani yupo kuhakikisha unakata tamaa. Shetani yupo kuhakikisha unakuwa unaingiwa na hofu. Hizo ndo kazi zake hizo. And this is what he has been doing to Beroya Bible Fellowship Church. Ndio maana tuko hivi. Hii sio sehemu yetu. Hii sio sehemu yetu. Na uamini hivyo kwamba sio sehemu yetu na sio sehemu yako. Wewe hivyo ulivyo sio. Mungu amekupangia kitu tofauti, and that's why you are here. Uko hapa mahali ambako maono yetu tuliopewa ni kukaa kwenye neno, kulitafakari neno, kuchambua neno, ili tupate kuelewa, ili tupate kutamani kutenda sawasawa na lile neno. Na Biblia inatuambia Yoshua 1:8 inasema ndipo tutafanikisha njia zetu na ndipo tutakapostawi sana. Kwa nini haitokei? Shetani amezuia, anafanya legelege, wavivu wavivu. Jamani, kuna mkesha Ijumaa, tutakuwa tunafanya kila Ijumaa ni mkesha. Kwa nini tumeanzisha hivyo? Tumeanzisha hivyo ili kusudi watu wajifunze. Uje, usipokuja sisi hatuwezi kukufanya chochote, hatukufanyi chochote. Ni hiyo ni mwenyewe, lakini ujue tu ni shetani. Hata kama ni visingizio, ni shetani anakufanyia uwe na visingizio. Tunatakiwa tujae. Na mshukuru Mungu, Ijumaa iliyopita hatukuwa watu wachache, tulikuwa watu wengi. Sio kama kawaida ya mikesha, tulikuwa watu wengi mahali hapa. Watu wengine kwa moyo wao wameguswa. Na kuambia hivi, njoo kwenye sehemu kama hizi, unajifunza kuomba kwa muda mrefu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi mnashindwa kuomba hata kwa saa moja. Sasa mimi nilikuwa nasema jamani, saa moja mbona ndefu sana? Lakini kama unajizoesha, unakuja hapa, unavumilia, unakaa mpaka tunafunga ibada ya mkesha ile, unaondoka na kuambia unatengeneza kitu, moyo thabiti unaumbika ndani yako, moyo ambao una utimilifu bila mapungufu. Unaanza kujenga moyo wa kujiamini, moyo wa kuomba kwa muda mrefu. Utaomba 1 hour, mchezo kabisa, umeshamaliza. Halafu Mungu mwenyewe anakusimamia, anakuonyesha hili, Roho Mtakatifu hili, omba na hili, omba na hili, hebu muombee na yule, hebu muombee na yule pale, umesikia yule anaumwa, si umesikia anaumwa yule, hebu muombee yule anayeumwa, muombee sijui nani yule kapata msiba, mwambie, muombee yule asiwe na huzuni. Anakupeleka Roho Mtakatifu, anakupeleka. Ukitoka pale, I say saa 1:30 mimi, lakini umeanzia hapa. Utengenezwe hapa, unafinyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa, si hatuwezi kukulazimisha, hatuwezi. Hatuwezi kukufukuza kwa sababu huji kwenye maombi, huji kwenye mkesha. Hatuwezi, hatukufukuzi. Lakini nakwambia hivi, unazuia makusudi ya Mungu kwako katika maisha yako. Mungu anathamani sana, anathamini sana moyo ambao ni thabiti, moyo wenye ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tupeleke 5. Peleke 5. Mstari wa 5. Oh, okay. Mstari wa 4 ulikuwa unasema, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kujenga tumaini. Sasa mstari wa 5 unasema hivi, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa nasi.
Pendo la Mungu. Mungu anakupenda. Mungu hawezi kukupenda wewe upeo. Kukupenda upeo maana yake ni maana anakupenda kupita wewe unavyofikiria, kupita akili na fahamu zako. Upeo ni kwa kule huoni, kama ni baharini, kwenye bahari pale ndio upeo wenyewe. Unatizama hivi unafikiri bahari imeishia pale, ukifika pale basi inaendelea tena, inaendelea tena. Upeo ina maana there is no end. Mungu bado anakupenda. Huku unafanya mambo yako, unaharibu, unafanya nini, unafanya nini, bado pendo la Mungu anasema upana wa pendo la Mungu, urefu, kimo na kina cha pendo la Mungu pita akili na fahamu zetu. Paulo ana describe upendo wa Mungu. Alitafuta maneno gani aweke, akasema ule upana ni mpana mno, urefu ni ndefu mno, kimo ni juu kabisa, kina ni chini kabisa. Ni upendo ambao hauelezeki. Mungu kupitia Roho Mtakatifu akazalisha upendo, tunda la Roho. Wewe uamini kwamba Mungu anakupenda kile kiasi, there is no way akakuacha. Kuna kitu, kuna makusudi mema ajili yako. Ile tumaini lile likupeleke mpaka unakumbuka upendo wa Mungu kwamba haiwezekani. Haiwezekani, there is something. Litachelewa. Anataka ajenge imani yako, atakuchelewesha ili ajenge imani, ili pale pale unaona kwamba sasa jamani, sasa kweli unaona sasa umefika pale ambako destination yako. Sasa unafika pale, unaanza kumshukuru Mungu kwa machozi. Utalia sana, utafikiri umepigwa, si umefanywa nini, lakini unamshangaa Mungu. Hujui umshukuru namna gani, kwa sababu amefanya kitu cha ajabu mno, amekushangaza mno. Kila wakati una sasa amejenga nini? Amejenga kumbe na ule moyo wa kumshukuru Mungu. Shukrani zako zinakuwa ni za kweli kabisa. Ndio maana anasema unaingia katika uthabiti wa moyo na utimilifu wa moyo na ukamilifu bila mapungufu. Moyo wako unakuwa ule unaompendeza Mungu, ni moyo wa Kristo Yesu 100%. Na Yesu moyo wake ule ni kwa sababu mateso yanakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe upewe mateso. Mungu anajua tu. Si ajabu hata sasa unapitia. Geuza fikra zako. Fanya upya fikra zako. Tusome mstari mwingine wa mwisho. No, kuna mstari miwili hapa. Unakumbuka neno la Mungu linasema Wakorinto wa kwanza 10:13. Wakorinto wa kwanza 10:13. Nasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Yaani jaribu lolote unalopitia ni la kawaida tu. Kuna wengine wameshapitia, kama sio hapa Kongo, Zambia, Egypt, Marekani, somewhere. Lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Jaribu lolote unalopitia, anasema hivi, Mungu ni mwaminifu mno, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Anasema hivi, anapokuletea jaribu, Mungu amesha kupima kwamba utaweza kuvumilia. Tatizo letu hatuamini. Mstari huu ukutie nguvu kwamba unaweza ukavumilia. Hawezi kuachiliwa jaribu kupita uwezo uwezavyo kuvumilia. Lakini pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hawezi kukujaribu alafu hakuna mlango. No, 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 no.
Kuna mwisho. Kuna mwisho wa hilo jaribu, na utakutana na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza fikra zako, mtazamo wako, attitude yako igeuze sasa hivi. You should believe that this is a truth. Mkikaa kwenye neno langu mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Uwe huru kabisa, pamoja na chochote unachopitia, ujue kwamba Mungu anajua unaweza ukavumilia. Halafu anakuambia hivi, sio kuvumilia kwako tu, na ujue kabisa kwamba kuna mlango wa kutokea, litaisha hilo. Inategemea wewe mwenyewe umeingia kwenye tumaini la uhakika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema watu wengine nafikiri tukiokoka hatupitii mateso. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 34:19 inasema hivi, mateso yenye haki ni mengi, bali Bwana huwaponya nayo yote. Zaburi 34:19, huwaponya nayo yote. Ukikumbuka hiyo tu, tuliza moyo wako, uwe na amani, ujue ngoma imeanza, lakini ngoma hii nitaicheza, no problem, no problem, nitaicheza tu. Mateso wenye haki ni mengi, utakutana nayo mengi, lakini Bwana anakuahidi humponya nayo yote. There is no way akakuacha tu, yuko pamoja na wewe, ameshaahidi. Right. Mstari huu muhimu, alafu tumalizie. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, tunasoma haraka haraka sasa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, yale yale ambayo Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2. Kuna mtu huko? Ndugu zangu, hesabuni ya ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Nimeshaeleza, nafikiri unaelewa. Hesabu kuwa ni furaha tu. Hesabu kwa uwe na amani. Usiumize moyo wako, utapata pressure bure. Utaugua. Inakwenda kwenye figo, kwenye maini, moyo wako unaumia, vidonda vya tumbo, sijui nini, kichwa kinauma. Anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiingia katika majaribu mbalimbali. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kumbe kuna wakati Mungu anaachilia majaribu ili ajenge imani. Tunaposoma neno tuamini kwamba huyu ni Mungu mwenyewe anasema na sisi. Tuamini neno lake kwamba ni kweli kabisa, ni kweli na amina. Tumwamini huyu Mungu. Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Linaleta mkisha kuwa umejengeka kwenye imani, inakufanya uweze kuvumilia hali yoyote. Ukishamwamini Mungu, inakufanya uvumilie kwa wepesi hali yoyote unayokutana nayo. Mstari wa 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu. Oh, pale kuna saburi. Oh my God. Yakobo. Yeah. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 5. Bila kupungukiwa na neno. Inakufanya umuamini Mungu sana, maana atakupeleka hiyo saburi hiyo utakapofikia sasa umefika kenye kile ambacho makusudi ya Mungu. Haraka haraka natoa mfano wa Yusufu. Yusufu akafika akawa sasa mfalme katika nchi ambayo si yake. Akasema, miaka yote 17 hii nateseka mfalme. Lakini ni kwa sababu ya mateso yale na ule uvumilivu ukamfanya akawa halalamiki. Alafu akawa hodari sana. Akichuma kitu, ndio mheshimiwa, ndio. Kalete maji wewe. Anakimbia haraka kisha leta. Haya, anapiga magoti. Ule uvumilivu umemfundisha kwa mtu fulani hodari. Ndio anasema ukiwa na uvumilivu unakuwa na bidii, unakuwa mtu makini, unakuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo akawa mnyenyekevu. Aliposingiziwa na yule mama ni kwa sababu ya uvumilivu, imetoa tamaa za mwili. Andika tamaa za mwili. Ukijifunza hali ya uvumilivu, tamaa za mwili zinakufa, kwa sababu utazivumilia tu, hata zifanye afanya hivi fanya, nasema no, sifanyi, sifanyi mimi. Mimi najua kuvumilia bwana. Na ndio maana Yusufu alipomtaka alikataa, akakimbia. Sababu ya uvumilivu ule umetengeneza moyo wake, umeingia katika utimilifu na ukamilifu na uthabiti kiasi ambacho hakuna kitu ambacho kinampeleka ovyo. No, kwa sababu ana uvumilivu. Kutoka pale akawa mfalme mnyenyekevu Yusufu, maana kanyenyekeshwa kwa ajili ya mateso aliyopitia yale, akawa anavumilia. Hata alipokuja ndugu zake, akaingia chumbani akalia, akasema, huyu Mungu huyu, ay, jamani jamani, huyu Mungu ajabu sana. Hawa wanakuja, si ndio waliniingiza shimoni mimi wakanitesa wakaniuza hawa. Akalia akalia, akajifuta machozi, akaja akauliza, nyinyi mnatokea wapi nyinyi? Baba yenu bado yupo? Yule mdogo wenu yuko wapi yule? Si mko na mdogo wenu nyinyi? Akanawauliza wale. Lakini ile moyo wa furaha, moyo wa shukrani, moyo ambao una uthabiti, hawezi kumuonea mtu. Kila kitu anamsamehe mtu kwa haraka. Bila uvumilivu huwezi ukasamehe, huwezi, utahangaika sana. Beba watu unajitia, mimi nimekusamehe, ukikutana naye huyu naye bwana unapita huku unapita huku. No, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tumalizie sasa haraka haraka. Uvumilivu timilifu unajenga imani timilifu kwa Mungu. Andika. Moja, imani timilifu kwa Mungu. Mbili, inatuvuta, uvumilivu unatuvuta kumkaribia Mungu kwa maombi, shukran, sifa na kumwabudu. Mbili, uvumilivu unatuvuta kumkaribia Mungu kwa maombi kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu, tunampa sifa, tunamwabudu kwa sababu ya uvumilivu umetengeneza moyo mtimilifu. Haleluya. Namba 3, uvumilivu unatuandaa kwa makusudi mema ya Mungu. Uvumilivu unatuandaa kwa makusudi mema ya Mungu mbele yetu. Tunaona Ibrahimu akawa baba wa imani, baraka zake tunarithi. Waisraeli, tazama nchi ya Waisraeli jinsi ilivyokuwa powerful kivita. Hakuna Marekani, Urusi, nini, wote wanaiogopa Israel. Kwa nini? Kwa sababu ulipita kule, Wakapigana kuingia pale, na mpaka sasa wanapigana. Very powerful country. 4, uvumilivu unajenga moyo wa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Unajenga moyo wa kumpenda Mungu. Ukishapitia, ukishafanikiwa, unampenda Mungu. Ile amri kuu ambayo ni Mathayo 22:37, wala mimi sitaki tukaisome, muda wetu umeisha. No, ujue kwamba kule kusema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote, sio rahisi. Lazima uwe umepitia na una moyo uliotimilika, ndio utampenda Mungu kweli. Ukimtafakari Mungu, unampenda Mungu. Huyu Mungu jamani, mimi siwezi kumwacha. Baba, niko mbele zako, ninakuabudu, ninakupenda, ninakushukuru, ninajinyenyekesha mbele. Kwa sababu gani? Umepitia na umeona matokeo yake. 5, uvumilivu unajenga moyo wa kupenda na kumudu kila jambo kwa bidii. Tumesema upendo lazima uambatane na uvumilivu. Kwa unajenga moyo wa kupenda. 6, uvumilivu unajenga moyo wa msamaha na kuachilia wanaokukosea. Bila uvumilivu huwezi ukasamehe, utaigiza tu. Ukifika sema, yule mimi simpendi bwana, mimi sitaki. Kama unakutana na yule mimi siji bwana. Kwa nini? Sema, mimi nimemsamehe, nimemwachilia bwana, lakini sitaki kukutana naye. Lakini kama ni msamaha wa kweli, ni lazima uwe umepitia kwenye uvumilivu. Unaona ni sawa tu. Unajenga moyo wa kupenda watu wote. Waebrania 12:5. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ambayo inaleta huo utakatifu. Manake bila kusamehe huwezi kusamehewa dhambi zetu. Kwa hiyo moyo wa upendo kwa watu wote. Ile ilikuwa Mungu, sasa hii watu wote. 8 na ya mwisho, moyo wa uvumilivu hushinda dhambi na vishawishi vya mwili. Unavunja tamaa za mwili zinazotufanya tuingie katika dhambi kwa wepesi. Haleluya. Uvumilivu unakufanya ushinde tamaa za mwili. Andika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpigie makofi Bwana Yesu. Kama umepata kitu, hebu inua mkono wako juu. Mkono mmoja inua juu. Kwa kila mtu amepata kitu. Haleluya. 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 Mambo ya kununa nuna, kuumiza mioyo yamekwisha. Haleluya. Sisi ni wavumilivu na wastahimilivu, na anakwambia do that within the next 6 months, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Kama una vidonda vya tumbo, sijui nini, pressure, sijui nini, utashangaa inaisha. Maana neno hili linakupeleka uwe na tumaini la uhakika. Mistari ipo ya kukufanya wewe uamini ili upate kugeuka kabisa na kufanywa mtu mpya. Simama kwa miguu yako. Praise. Praise. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, najiachilia kwako.
Bwana Yesu, niko tayari unifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifanye kama upendavyo.
Natamani moyo wangu uweze kuwa na uvumilivu, uwe na uthabiti na utimilifu katika uvumilivu, ili niweze kuvumilia katika kila eneo la maisha yangu.
Natamani moyo wangu uweze kuwa na uvumilivu, uwe na uthabiti na utimilifu katika uvumilivu, ili niweze kuvumilia katika kila eneo la maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakubali na ninakiri kwamba peke yangu siwezi, bila wewe mimi siwezi, Naomba unitengeneze kupitia Roho wako Mtakatifu, unitengeneze, unifinyange, unifanye upya, niweze kumudu hali yoyote, niweze kupita katika hali yoyote, kwa wepesi, nikiamini mbele yangu kuna jambo jema, kuna makusudi mema ya Mungu wangu, nami naamini kwamba uko mlango wa kuingia katika hali hiyo, Naamini kwamba chochote ninachopitia kitaisha, kitaisha, hata kama itachukua muda mrefu, mimi naamini kitaisha tu.
Bwana Yesu, ninakubali na ninakiri kwamba peke yangu siwezi, bila wewe mimi siwezi. Naomba unitengeneze kupitia Roho wako Mtakatifu, unitengeneze, unifinyange, unifanye upya, niweze kumudu hali yoyote, niweze kupita katika hali yoyote, kwa wepesi, nikiamini mbele yangu kuna jambo jema, kuna makusudi mema ya Mungu wangu, nami naamini kwamba uko mlango wa kuingia katika hali hiyo. Naamini kwamba chochote ninachopitia kitaisha, kitaisha, hata itachukua muda mrefu, mimi naamini kitaisha tu.
Kuna makusudi ya Mungu.
Kuna makusudi ya Mungu.
Kazi yangu mimi ni kumshukuru Mungu kwa kuwa naamini yuko pamoja na mimi, na jinsi ninavyoamini, kiwango changu cha imani ndicho kinaenda kufupisha yale ninayoyapitia.
Kazi yangu kumshukuru Mungu kwa kuwa naamini yuko pamoja na mimi. Kiwango cha imani ndicho kinaenda kufupisha yale ninayopitia.
Naomba Roho Mtakatifu unisaidie, Nilichojifunza leo kikae kwenye vibao vya moyo wangu, kikachome moyo wangu, kikageuze fikra zangu,
Naomba Roho Mtakatifu unisaidie. Nilichojifunza leo kikae kwenye vibao vya moyo wangu, kikachome moyo wangu, kikageuze mtazamo wangu, ili toka sasa nisiumizwe na mateso au majaribu ya namna yoyote.
ili kutoka sasa nisiumizwe na mateso au majaribu ya namna yoyote. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni tumaini langu, wewe ndio wa kunisaidia, wewe ndio wa kuniwezesha.
Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni tumaini langu, wewe ndio wa kunisaidia, wewe ndio wa kuniwezesha.
Peke yangu siwezi.
Peke yangu siwezi.
Geuza kabisa moyo wangu, ufanye upya moyo wangu.
Geuza kabisa moyo wangu, ufanye upya moyo wangu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako.
Asante Bwana Yesu Kwa ajili ya neno lako.
Hebu sema maneno machache kwa kinywa chako mwenyewe.
Baba, katika jina la Yesu, Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno
Ikikupendeza, inua mikono yako juu.
Kwa ajili ya neno hili.
hili.
Unapoinua mikono unajisalimisha kwamba peke yako huwezi.
Asante Baba kwa ajili ya uvumilivu unavyoachilia ndani yangu. Mungu wangu na Baba yangu, bila wewe mimi siwezi kitu, siwezi kuvumilia yote ninayoyapitia, bali wewe ni Mungu unayeachilia ndani yangu moyo wa uvumilivu, moyo wa ushujaa.
Maana sisi wenyewe hatuwezi pasipo wewe. Baba, tunaomba tu msaada wako kwenye mapito yetu, kwenye majaribu, dhiki, mateso, adha, na maeneo mengine Bwana magumu.
Baba, nikaweze kuvumilia kila kitu ninachokipitia, hatimaye nifikie kusudi lako.
Tunahitaji msaada wako tu, Roho wa Bwana. Tusaidie, tuwezeshe Wakati wote tunahitaji kwako Baba.
Mungu, bila uvumilivu siwezi kuvuka, e Bwana.
Ukatutie nguvu.
Mkono wako uwe juu yangu, e Bwana.
Baba, tusaidie.
Nitie nguvu Bwana, nipe uvumilivu Bwana.
Tuwezeshe Bwana. Tunajua kwamba wewe ndiye ambaye mwenye kuachilia moyo huu.
Baba, ninakuja mbele zako e Bwana.
Baba, ukawe ni sehemu yetu.
Siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Mungu Mtakatifu.
Moyo huu wa uvumilivu Baba, ukawe ni sehemu yetu.
Nakuhitaji e Mungu Mtakatifu, nisimamie Bwana, niongoze Bwana, niwezeshe Bwana, nivushe katika majaribu mbalimbali ninayoyapitia e Bwana.
Achilia Bwana mkono wako ukatuguse kwenye hili eneo. Moyo huu uliothabiti, Baba, tunaomba msaada wako.
Mungu, achilia moyo wa ujasiri e Bwana,
Tunaomba Bwana uwepo wako. Tunaomba Mungu
Sema maneno haya.
achilia moyo wa uvumilivu e Bwana.
Katika jina
Sema maneno haya, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kutoka leo nakataa kulalamika au kunung'unika kwa namna yoyote.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kutoka leo nakataa kulalamika au kunung'unika
Kwa namna yoyote.
Nakataa kata kata, sitaki tena kulalamika,
Nakataa. Kata kata. Sitaki tena
Kulalamika au kunung'unika.
kunung'unika. Malalamiko si sehemu yangu tena katika maisha yangu.
Malalamisho Sio sehemu yangu tena Katika maisha Roho Mtakatifu, Naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, unikumbushe, uniwezeshe, unitie nguvu, niweze kuacha kabisa kulalamika na kunung'unika, kwa kuwa hii ni chukizo mbele ya Mungu wangu.
Unikumbushe, uniwezeshe, unitie nguvu, niweze kuacha kabisa na kunung'unika, Kwa hii ni chukizo Mbele ya Mungu wangu.
Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu.
Nisaidie Roho Mtakatifu. Nisaidie Roho
Sema.
Maneno kwa kinywa chako.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Unachokitamka kwa kinywa chako kinaumbika.
Ninakuja mbele zako Mungu wa mbinguni, nikijiachilia mikononi mwako
Yes. Salenda kwa Mungu wako. Jiachilie kwa Mungu wako.
Nisilalamike kwa namna yoyote ile.
Wewe ni Mungu
Sema kitu.
Baba, naomba
unayewezesha.
Be serious.
unisaidie tu, maana ndivyo ambavyo leo
Wewe ni Mungu unayenitendea.
Maanisha.
ninaomba msaada
Ninakuja kwako
Maanisha.
wako.
Mungu wa mbinguni,
Roho Mtakatifu, ninaomba
Maanisha.
nakabidhi kila kitu mikononi
Jambo
ukaniwezeshe wewe,
mwako, maana
hili si la mzaha.
ukanitie nguvu Yesu.
ni Mungu unayeweza,
Yes.
Nakuhitaji wewe peke yako Baba, ukanitendee vile ambavyo Mungu umekusudia Bwana.
maana ni Mungu unayetenda. Najiachilia kwako Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie Mungu mtakatifu, kama vile ulivyokusudia, nitengeneze mimi Bwana.
Ninaomba msaada wako Yesu wakati wote. Baba wa mbinguni, unisaidie.
Haleluya. Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Imba, imba maneno hayo yaumbike ndani ya moyo wako.
Oh,
Unifanye kama
Yesu nifinyange,
unifinya